Sana, mimi naitwa Wapekee, karibu sana. Hii ni VijanaSmart Tanzania, moja kati ya kipindi muhimu na maalum kinachoangazia vijana smart ambao wamekuwa na mchango mkubwa wa jamii na mchango mkubwa wa maendeleo kupitia sanaa zao, vipaji vyao, kupitia uwezo wao, ujuzi wao, elimu zao na maarifa ambayo Mungu amewapatia, wamekuwa ni chachu ya maendeleo. Sasa VijanaSmart Tanzania, kazi yetu ni kuwaleta kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu na kuwajua na hata mwisho wa siku kuwaunga mkono katika zile jitihada wanazozihakikisha kwamba wanaisaidia kuitengeneza jamii iliyo bora. Karibu sana, na leo nimetembelewa na moja kati ya vijana ambao kwa kweli ni smart na tutajifunza vingi kutoka kwao, tutahabarika, tutaburudika, yatakuwa ni mazungumzo mazuri ambayo wewe yatakujenga. Karibu sana dada Sara.
Asante sana.
Karibu sana uweze kujitambulisha jina lako, alafu tuendelee na mazungumzo mazuri haya. Hii ni VijanaSmart Tanzania.
Okay, naitwa Sarah Fue. Mimi ni mkurugenzi wa Extra Mind Tanzania Company Limited. Yes.
Sarah Fue, mimi nakufahamu kidogo kwa muda mpaka sasa tangu tumefahamiana, na mara nyingi nilizokutana na wewe nilikutana na watu wanakuita boss. Nikikulinganisha umri wako na ile status ulionayo kwenye jamii ilikuwa inanishangaza kidogo. Kwa nini unajishughulisha haswa na nini na hiyo taasisi au kampuni yako ulionayo?
Okay. Tunayo kampuni ambayo inamilikiwa na mimi Sarah, lakini yupo mwanamke mwenzangu mdada mdogo pia. Tulishirikiana, tulikutana tu hivi mtaani kawaida, tukiwa tumemaliza chuo, tukaona tuanzishe kitu ambacho kitatusaidia sisi kama wasichana. Kipindi hicho sasa ni wasichana, eh? Sasa hivi tunasema wanawake, si ndio?
Alright. Yeah, very true.
Kulingana na umri unaenda, siku zinaenda pia. Kwa hiyo nilivyokutana naye tukaanzisha kitu na tuliwaza kwamba sherehe nyingi zinafanyika sasa hivi, nyingi sana, watu wanaoa, wanaolewa, nini events nyingi zinafanyika, nyingi nyingi, aina nyingi sana za events, lakini kumekuwa na organization ambayo si nzuri sana mpaka event inakuja kutimia, na unakuta event mpaka inaisha watu wanalalamika kwamba budget labda ilikuwa hafifu au saa ingine wamekosa sponsors, yani vitu vingi ambavyo vinafanya nini watetereke kumaliza event kwa furaha zaidi au kufanya event ya ndoto zao. Kwa hiyo sisi tukaona kama kuna upungufu, ndipo tukaona tu base sana kwenye issue za event planning. Yeah.
Yeah.
Kwa tunafanya event planning, mtu ana sherehe yake anatuletea sisi, tunaiplan event ya ndoto yake mpaka inatimia.
Wow.
Yes, kwa tunasimama, tunaweza kusema tunasimama badala ya kamati.
Wow.
Ilizoeleka zamani kunakuwa na kamati. Sasa hivi sisi tunasema kwamba tuletee event yako, tutasimama badala ya kamati.
Yes.
Imradi tu kuna budget ambayo wewe unatamani event yako iweze kufanyika kupitia hiyo budget yako. Sisi tunaiplan na tunahakikisha tunakupa wale nini service providers ambao ni wazuri. Mfano kama ni decoration, kama ni issue ya video, sijui shooting na nini, upate picha kali, uone yani you organize vizuri kabisa event yako. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili hiyo.
Very true.
Kwa hiyo ndio maana mkajiita.
Extra Mind Tanzania.
Hii ni VijanaSmart Tanzania. Tunakutana na vijana werevu, vijana ambao kwa kweli wana mchango mzuri kwenye jamii yetu, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, taifa mama. Na yeye ametuambia namna ambavyo amepata shauku ya kuanzisha kampuni itakayosaidia jamii kwenye masuala ya kuwezesha matukio kwa maana ya sherehe. Sasa ni changamoto gani kama mwanamke kwanza ulipopata wazo hilo? Kama unavyojua mwanamke kuanzisha wazo haizoeleki sana kwenye jamii zetu hizi zinazoendelea, kuona mwanamke anaibuka na wazo na kulisimamia. Ili kuchukua ugumu gani kulisimamia hilo wazo mpaka likasimama?
Ni changamoto kubwa sana kwa sisi especially tuliotoka familia ambazo ni za tunaweza sema za chini au za kimaskini, yes, kufikia malengo yetu unapokuwa especially kwenye masomo au unapomaliza chuo.
Kabisa.
Kwa hiyo ikatuia ngumu, mwisho wa siku tukaachana, tukaona bora tu tuache na hivyo vitu. Lakini hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa, mtaji.
Alright.
Lakini ilipofika mwaka 2020 wakati namalizia masomo yangu nikawaza okay, kwa hiyo naenda kumaliza, nitaenda kulala ndani. Nifanyaje? Ndipo nikaongea tena yule dada ambaye mmoja wapo tulikuwa tuna organize ile NGO, tunaifanya ile NGO tuseme tunaongoza. Nikamuomba tufanye hichi kitu ambacho ni event planning.
Kwa tukaiweka vizuri na nini, tukaanza kuifanya. Mungu ni mwema, tukapata watu wa kutushika mkono, ujasiri sana sana ndio uliotusaidia kushikamana na kila kitu. Mwisho wa siku tumefika hapa tulipo. Changamoto zipo nyingi, kwa sababu mimi na mwenzangu sisi ni binadamu. Tunasema watu tu waliooana wana kwazana sometimes ndani. Iweje sisi ambao ndo kwanza kila mtu ametokea sehemu yake, tena especially wanawake. Wanawake tumezoea kuonekana kwamba ni watu ambao hatunaga misimamo, ni watu ambao tuna wivu sana. Ukimwona mwenzako ana hiki, ukimwona mwenzako labda kuna some of the opportunities anapata kuliko wewe, anakuwa favored kuliko wewe, mwingine anaona niko naye afu kwa nini yeye yuko kimbelembele na nini, unakuta mwingine na usaliti unaanzia hapo, si unajua. Lakini sisi tukaona okay, tushikamane, tusiangalie inawezekana mwenzangu ana mapungufu matano, ana mazuri matatu, niangalie yale mazuri matatu. Kwa hiyo kikubwa ni hiyo ilikuwa mtaji, lakini mwisho wa siku kukaa na mwenzangu kuongoza hivyo kampuni sio kitu rahisi, lakini tunakutana na changamoto zingine nyingi sana. Huwezi kusema changamoto kwenye biashara zinaweza kututatiza au hazitaisha. Zipo, zitaendelea pia kuwepo kulingana na mazingira ambayo tupo, kulingana na uchumi ambao sasa hivi tunauona, hata hivyo wa dunia nzima, uchumi wa nchi na kila mahali. Lakini vitu vingi mwisho wa siku hauangalii sana changamoto, unachoangalia una focus na kile ambacho unakitaka. Changamoto inapotokea sasa hivi ndani ya dakika 5, basi nenda extra minded, ndani ya dakika 5 zijazo tatua, kuwa na njia za kutatua zile changamoto zako. Anza taratibu na changamoto zitatatuka. Basi sisi hatuangalii hivyo, au mimi especially si angalii sana changamoto, nachoangalia ni nini ambacho kipo mbele yangu nakabiliana navyo. Yes.
Kwanza binafsi kipindi cha Vijana Smart Tanzania tunakupongeza kama moja kati ya wanawake na wadada na kijana ambaye umeweza kuthubutu kuja na wazo hilo na kuweza kuvuka changamoto zote hizo kuweza kufikia ndoto yako. Sasa tunataka kutazama mmepiga hatua gani tangu ulipoanza, umepitia mengi, ni vitu gani ambavyo umeweza kufanikisha?
Okay, vitu ni vingi kwa sababu tumeweza kufanya events nyingi kubwa.
Wow.
Yeah, tumeweza kukutana na watu wengi. Hapa mjini tunahitaji connection.
Very true.
Ukiwa na connection nzuri unamshukuru Mungu. Pesa unaweza kusema hata baadaye. Lakini kikubwa ni ile watu ambao tunao wametuzunguka, na pale ambapo tumefika, japo bado tunayo safari ndefu, sisi bado ni mabinti na tunahitaji kuendelea kuwa mfano kwenye jamii. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, na tunaamini kupitia interview na kupitia interview ambayo tuseme mmenipa. Mimi nawashukuru, naamini kwamba tutaendelea tena kwenda zaidi, interview itaenda zaidi kabisa kabisa.
Extra mile. Wow.
Kama binti pia, wewe ni msichana mrembo na hizo ni moja kati ya changamoto ambazo wanawake wazuri hupitia, labda tofauti na wanawake ambao wa kawaida, kwamba watu wengi ambao wapo kwenye mataasisi mbalimbali, haijawa changamoto kwako kukutana na wanaume wengi unapopeleka miradi yako, kuweza kuapproach, kuweza kufanya kazi nao?
Kwanza unajivaje husika? Umesema ulipoonana mara kwanza na mimi watu walikuwa wananiita boss boss, wengine madam, wengine nini. Ni vile ambavyo unajivika ule husika. Hata kama huna kitu mfukoni, lakini jivike uhusika wa userious.
Wow.
Wadada wengi, wanawake wengi tuna feli kwa sababu unapoenda kumface mtu ambaye amekuzidi kitu fulani, especially pesa, si ndio?
Yes.
Au unaenda kuonana na mtu ambaye yeye ana cheo kikubwa na unatamani kupata kitu kwake, wanaangalia we mwenyewe umeendaje. Wengi, japo hatusemi wote, lakini baadhi yao wanaangalia umeendaje endaje.
Very true.
Tunatamani kujua mafanikio yako kwenye namna ambavyo umeweza kusimamia kampuni yako ya Extra Miles na namna ambavyo umeweza kufikia ndoto zako mpaka hivi sasa, ni mafanikio gani umeweza kuyafikia?
Mafanikio ni mengi makubwa, sababu tumeshafanya events nyingi kubwa tayari. Na tumeaminika, tume make connection. Dunia hii ya sasa hivi inahitaji sana connection, uwe na watu ambao wanaweza kukuvusha kwa namna moja ama nyingine kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni mafanikio, kwa hayo mimi naweza sema ni mafanikio makubwa. Pesa zipo, pesa zinakuja na tunaendelea kuomba Mungu tuweze kupata, kama vijana tupate chochote kitu, Basi vijana ambao ni wa mfano hata pia kifedha.
Nani idol wako ukimtazama kwenye kioo, unapoamka asubuhi, unapokuwa unakabiliana na changamoto, ukimtazama alikofika anakupa nguvu ya kupambana zaidi?
Kwanza, sasa hivi wanawake tunajivunia sana rais wetu. Yaani huyo naweza kusema kwamba ndo mtu ambaye watu wengi wanamuona wanaposema napambana. Kwa hiyo ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anayoyafanya ni makubwa sana, na sisi kama wanawake tunampongeza na tunafuata nyayo zake. Tunaamini ipo siku, kwa hivi ambavyo tunavifanya, basi ipo siku na sisi yale ambayo tunafanya yataendelea kuonekana zaidi duniani.
Ni nini kinakuvutia kwenye kufungua masuala kama fursa za Kitanzania? Unaona kuna nafasi kubwa zaidi ya kufanya makubwa kwa mwaka huu na miaka mingine ijayo, haswa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu?
Makubwa sana, kwa sababu changamoto ambazo sisi zimetutokea, tumezipitia, I can say, ndo ambazo zimetufanya kufika hapa. Kwa hiyo nje na event fulani niliona zipo sababu nyingi sana za kupush watu wengine kama hivyo ulivyosema, na tunaamini chini ya Mama Samia ambaye ameachia fursa kubwa kwa wanawake kuonyesha yale ambayo wanayo katika jamii. Mimi nimeona vijana twende sokoni, wanawake twende sokoni, jamii nzima twende sokoni. Kwa nini twende sokoni? Kwa sababu hichi ni kiprogram ambacho kinatuwezesha sisi kuondokana na zile changamoto ambazo tunazo. Masoko, kupanua masoko ya ndani na nje ya nchi. Kila ambacho unakifanya, it's either una produce bidhaa, it's either basi mwingine yeye anatoa service. Masoko ya ndani na ya nje yapanuke kupitia biashara ambayo unaifanya. Ilivyo leo 2023, isifike 2025 upo vile vile. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika msimu huu wa mama, na tunaamini kwamba baadaye ataendelea katika uongozi wake, tutafanya makubwa kupitia Twenzetu Sokoni.
Mama amefungua fursa nyingi, mfano kwenye masoko makubwa ya kimataifa kama vile parachichi, kuna masuala kama vile ya korosho. Anajaribu kusaidia vijana tuweze kuzitumia fursa vizuri, lakini mama amekuwa akisisitiza watu mbalimbali kuinuka na kusaidia kuzielezea zile fursa kwa jamii kwa namna iliyo nyepesi, ili watu waweze kuchangamkia fursa hizo. Niambie, Twende Sokoni unataka ifanye namna gani haswa baada ya chachu hii ambayo mama ameitoa?
Twenzetu Sokoni kwanza tumeifurahia fursa na tunaichangamkia. Tayari tulizindua mwaka jana mwezi wa 10, lakini tunaenda na hiyo kasi ambayo mama ametufungulia ya kupeleka bidhaa zetu katika masoko ya nje. Kwa sasa hivi tumebase sana katika kutoa elimu kwa watu namna ambavyo wanaweza ku produce, kuzalisha bidhaa ambazo zenye quality inayoendana na soko la dunia. Unaona, kwa sababu tumefeli sana, unakuta soko la dunia linahitaji quality fulani, alafu sisi hiyo quality hatuifikii, tunachukulia tu mzaa, ndio maana muda mwingine hizo fursa zinafungiwa. Lakini kulingana na mama kupigania, na tumesikia kuna siku tulikaa na waziri wa biashara, akatuambia kwamba kuna namna ambavyo Watanzania wengi tunailalia hii fursa. Kwa kuwa bado wanaipigania, waziri wa biashara anaipigania, serikali yetu inaipigania, Mama Samia anapigania hizo fursa. Sisi tukaona okay, kumbe vipo vichansi ambavyo tunaweza kufanya tukaelimishana sisi kama wafanyabiashara, tupanue au tuproduce bidhaa ambazo ni nzuri katika masoko ya dunia, ambazo zinakubalika katika masoko ya dunia. Lakini mwingine unakuta yeye anatoa service. Je, unaitoa service yako kwa namna gani? Na ndio maana tukasema twende sokoni. Na twende sokoni kwa namna gani? In a digital way.
Wow.
Kwa sababu dunia inatuhitaji. Sasa hivi masuala mengi yapo mkononi, eh? Dunia ipo mkononi, I can say. Kwa kila mtu anaweza akaangalia kitu ambacho anafanya pekee, aweze kuangalia kitu ambacho anafanya Sara, basi tufanye in a digital way. Na ndio maana tukasema okay, twende sokoni kwa sasa hivi in a digital way kwa wafanyabiashara, tuwape elimu, tusimamiane, tuweze kufikia kupeleka vitu katika masoko ya dunia, hata masoko yetu ambayo ya ndani, kwa sababu bado ndani tuna uhitaji mkubwa sana wa bidhaa zetu.
Kumbe sasa kumbe nyinyi mnaenda kwa upana zaidi, si tu kwenye masuala labda ya events management, lakini kumbe mtaenda pia kwenye masuala ya kibiashara, masuala ya bidhaa, masuala ya skills, ujuzi, taaluma na mengine kama hayo. Na kupongeza sana kwa hilo. Sisi kama Vijana Smart Tanzania na kipindi chetu tumekuwa na shauku kubwa ya kuweza kuwaangazia Watanzania fursa kama hizi, kuungana kama vijana na kuweza kuwafikishia ujumbe na kuwapelekea elimu ya sasa Watanzania waweze kuzifahamu fursa zao na kuzitumia ipasavyo. Kwa hivyo tunayo furaha kusema Sema kwamba tunatamani kushirikiana na wewe katika hili kama Vijana Smart Tanzania, na twende sokoni ili tuweze kuwasaidia Watanzania kuzijua fursa zinazotolewa na serikali yao. Sasa nafurahi kusema kwamba karibu sana, na kama utatukubalia Watanzania wajue na watazamaji wetu wafahamu kwamba sasa tunaenda kuwa na ushirikiano wa kudumu wa kuweza kuwasaidia Watanzania kuzijua fursa zao.
Nidokeze kidogo.
Yes.
Okay. Vijana Smart pamoja na Twenzetu Sokoni. Sababu Twenzetu Sokoni ni program ambayo ipo ndani ya kampuni ya Extra Mind Tanzania. Tuliona ipo haja ya kufanya consultation kulingana na yale ambayo tumeyapitia, usajili wa kampuni, unakuta unakopo saa nyingine watu hawana uelewa, hawajui namna ya kuproduce kama hivyo nilivyosema, wengine hawana uelewa wa kufunga package nzuri ambayo inaweza kumsaidia yeye kukubalika katika masoko yale ya dunia. Hawataki, unakuta mtu ana package yake tu ya bidhaa ikikwanguliwa hivi inatoka. Lakini nchi zingine wanakuja wanachukua bidhaa zetu wanaondoka nazo, wanaweka kwenye package nzuri, wanapeleka hizo nchi na zinakubalika. Kumbe ambao tumeproduce ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo Vijana Smart pamoja na Twenzetu Sokoni, nia yetu ni kuwapeleka vijana sokoni, watu sokoni. Kwa hiyo wale vijana ambao ni very very smart, achana na mwingine anakuambia mimi ni CEO of my life. Hapana, tunataka yule kijana ambaye yeye alifikiria wazo na hilo wazo akaliweka ni action, amelifanyia kazi na tumeona matunda ameanza kuzaa. Yaani kama ni mti ulipandwa umeanza kuchipua, ndo wale vijana smart ambao tunawaita. Kwa hiyo sisi tuna jambo ambalo ni kubwa sana, Vijana Smart tunawapeleka sokoni. Kwa mtindo gani? Ni kwamba tunakusanyika sisi kama vijana ambao tuna vision na ambao tayari tumeshaanza kufanya mambo, kuunda umoja wa vijana ambao ni smart katika nchi yetu ya Tanzania. Ni lini? Ni tarehe 1 mwezi wa 5. Yes. Tunaenda kuwatangazia venue ni wapi na nini na nini, lakini watu wawe attention katika hilo, na hii ni kwa kualika vijana smart, sababu wanajulikana katika nchi yetu ambao wamefanya impact kubwa, mapinduzi makubwa sana katika jamii